Ni kwamba nyimbo kadhaa zimeimbwa hapa leo na wanamuziki wa hip hop, lakini sikusikia yale yanayonichukiza moyoni. Nimesikia tu Kilimanjaro, natamani niwe kama Kilimanjaro, nisimame kama Kilimanjaro. Huyo binti wa miaka 18 anatukumbusha jamii tufanye nini, na ni matumaini yangu kwamba hip hop haina yale maneno ambayo unayasikia kwenye nyimbo nyingine, huwezi kusikiliza kukiwa na watoto, na hata ukiwa peke yako unajiuliza, Mungu wangu hichi nini tena? Kwa hiyo niombe sana BASATA, Wizara BASATA na taasisi nyingine, msimamie maadili ya Kitanzania. Tunaweza ili kuvutia watu kuiga vionjo vya nje, lakini tusivuke mipaka. Mengine yanavuka mipaka. Unasikiliza nyimbo kisha unajiuliza what? Hivi kasema nini? Na kama mnavyojua vitoto vyangu, mimi vijukuu vyangu, wimbo ukitoka leo siku mbili ya tatu unavisikia vinaimba. Sasa zile zenye maneno yale makubwa makubwa, unabakia kumwambia we vipi, na kesha sikiliza. Ameshasikiliza, ameshasikia. Kwa hiyo naomba tusimamie ili tusimamie maadili yetu. Ndugu zangu, si nia yangu kuingilia masuala haya, lakini ni wasii ndugu zangu wasanii, muyaone haya nyinyi wenyewe kabla serikali haijaingia huko. Naomba msimamiane, muambizane, wanao rapu warapu kukataza wengine kufanya hayo, wanaoimba tarabu nao waimbe kukataza wengine kufanya hayo, lakini hata wote muimbane tu kukataza hayo, ili tujenge misingi ile. Tunaweza tukawa na muziki mzuri sana bila kuwa na hayo maneno au bila kuwa na hayo mavazi. Kwa hiyo niombe sana msimamiane, tulinde mila, silka na tamaduni zetu. Sambamba na hili ni waase wasanii kupendana, kushirikiana na kusaidiana. Mmekuwa mna vita vingi sana baina yenu wenyewe, kati yenu, wanamuziki wa makundi mbalimbali. Hili si jambo jema. Lengo letu viongozi wenu ni kuliunganisha taifa. Mnapogombana watu wa sekta moja, taifa halitaungana. Na kwa kiasi kikubwa wasanii mna mchango mkubwa kwenye kuliunganisha taifa. Kwa hiyo naomba muungane, mshikane, msaidiane ili tuweze kuliunganisha vyema taifa. Niseme acheni kuparurana. Acheni kuparurana. Pulizaneni, pendaneni, acheni kuparurana. Kila mtu ana kipaji chake alichojaliwa na Mungu. Kila mtu aoneshe kipaji chake jinsi Mungu alivyomjalia, na kila mtu awe na njia yake ya kufikia kule ambako anataka kufika, kama alivyofanya Joseph hapa. Mimi sijasikia Joseph kaparurana na mtu, na kama kaparurana kwenye mambo mengine lakini sio muziki. Na ukimparura atakurapia, atakufokea, yawe yamekwisha. Kwa hiyo pendaneni wanamuziki. Ndugu zangu, baada ya kusema